Ni baada yake kuwa na mzozo wa kisiasa kati yake na gavana wa Embu. Nao wakulima kutoka sehemu mbalimbali wameombwa kuandaa mashamba yao ili kupanda kwa wakati unaofaa katika msimu huu ambao mvua imeanza kushuhudiwa katika maeneo tofauti.
Wakubwa kwa wadogo walikusanyika karibu na jengo lenye eneo la kina mama wanaotarajiwa kujifungua kwa karamu ya kufunguliwa kwa eneo hili, lakini ufunguzi wenyewe ulikuwa wa aina yake, kwani ilikuwa ni mbunge Cecily Mbarire pekee aliyekuwa hapa. Kisa na maana, ugomvi wake na gavana wa Embu umekatiza uhusiano wao kufungua eneo hili la umma kwa pamoja. Japo alionekana akifungua wakfu wa jengo hilo, milango yake ilikuwa imefungwa na hakukuwa na mfanyakazi yeyote au mhudumu yeyote wa hospitali hiyo, na aliponena kero la hayo lilikuwa dhahiri.
To say as the area MP for Runyenjes that I'm thoroughly disappointed by the attempt by Governor Wambora to stop me from opening a facility that has been put up and equipped by the Runyenjes CDF. But let me just say that it's unfortunate, because wananchi want services. That maternity is now ready for occupation.
Katika kaunti ya Trans Nzoia, wakulima kutoka maeneo yenye kutoa chakula nchini kama vile maeneo ya Nakuru, Trans Nzoia na viungani mwake wametakiwa kupanda wakati huu ambapo mvua inaendelea kunyesha nchini. Akizungumza mjini Kitale hii leo, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mbegu na uzalishaji hapa nchini, Soya Azaria, amewataka wakulima kupanda mimea yao kwa wakati. Vilevile Azaria amewahakikishia wakulima kwamba kampuni ya mbegu na uzalishaji ina mbegu za kutosha kwa wakulima wote. Naye meneja wa uuzaji Sami Chepsorol ameomba wakulima kununua mbegu kutoka kwa mawakala wao ili kuepukana na mbegu bandia.
The remaining part of the season now, between now and maybe mid-May, maybe mid-April or end April, we'll be able to supply the remaining. So mine was simply to urge our farmers to make haste and take advantage of the prevailing rains. We've waited for these rains for a long time.
Na tukielekea mjini Embu, Paul Msili, mkuu wa chuo kikuu cha Embu, amezungumzia haja ya serikali kueneza kutumia teknolojia ya bao kama njia ya kuhakikisha kuwa nchi hii haikumbwi na ukame. Katika kongamano moja lenye watafiti wa uzalishaji wa chakula nchini, wataalamu wao wametupilia mbali tetesi kuwa teknolojia ya uzalishaji wa chakula kupitia kemikali ina madhara, bali walidokeza kuwa ni njia mbadala ya kuhakikisha kuwa nchi hii ina chakula cha kutosha kila wakati.
And therefore, with this production, with this increase in yield, and the fact that these modified or genetically modified foods, crops, are resistant not just to drought but to pests, and therefore encourage us to use less and maybe sometimes no pesticides. We have obvious benefits.
Na huko kaunti ya Kiambu, swala la vyeti vya wagombea liliibuka tena. Hii ni katika hafla ya kupeana fedha za maendeleo ya kina mama katika maeneo ya Kikuyu, Kabete na Lari. Nyakabi amesema kuwa Wizara ya Elimu iratibu vyeti vya wagombea ili kupunguza tetesi za wagombea kutumia vyeti gushi.
Kama we unajua haujasoma, we wacha vitisho ambaye haina njia na haina msingi, kwa sababu we unajua vile umefanya, na kama umejulikana, kwanza rudisha kwanza ile pesa mshahara yote yako ya governor.
Polisi mjini Nyeri wamewakamata wapikaji wa pombe haramu na kumwaga lita 500 za pombe aina ya Kangara. Akiongoza operesheni hiyo, naibu kamishna wa kaunti ya Nyeri John Marete aliwashukuru wananchi waliotoa habari kwa polisi. Marete amewasihi vijana kutoka eneo hilo kujiepusha na utengenezaji na utumizi wa pombe haramu na kuwarai watafute njia mbadala za kujikimu kimaisha. Vile vile Marete amesema kuwa hatachoka kupigana na vita dhidi ya pombe haramu katika eneo hilo la Nyeri.
Na wao vile vile tungependa kuwaomba, hata kama leo hatujawapata, tumejua ni vijana wa kutoka area hii, majina yao, wajisalimishe na waachane na hii kazi kabla hatujawapata within the course of the day. Wana majiko mawili na wote kila jiko tumejua nani ambao wanakaa pale.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, langu jina ni Jotham Sani.